Kweli kwanza kampeni bado, ila kuelekea kwenye uchaguzi mkuu bwana, ile nafasi ya president, Kiingereza hicho president, rais nye Engineer Hersi Said. Hivi mimi kama hivi kwanza hivi tunamdai nini kwa jinsi alivyotufanyia sisi wananchi wana Yanga tulikotoka mpaka Yanga tumetoka kwenye bakuli tukaja tukasimama Yanga kama Yanga sisi wenyewe. Tangu GSM ishike Yanga hii haujawahi kusikia Yanga sijui tumeenda sijui kulala labda kwenye hoteli kwa mkopo, sijui kuchangishana, sijui ili tuende sijui hoteli gani, sijui usafiri, sijui kutoka ndege kurudi ndege, ukienda ndege return ndege. Kwa hiyo hii yote ni kwa sababu ya kichwa, akili kubwa ya Engineer Hersi na moyo wa upendo na kuwa ni shabiki kweli kindakindaki wa Young Africans. Tupewe nini sisi? Yaani unapoambiwa kuhusu kumzungumzia Engineer Hersi, yani ujue kwanza yani hata kaulimi kusema kapinde pinde, yani ina maana utakuwa yani labda unatafuta dhambi. Na maana yani kwanza unaanzaje? Kwa mfano, hebu angalia engineer huyo huyo akatuletea akina, alipambana akatuletea kina Sapong, akatuletea kina Ipe, wakaja hivyo, lakini bado akawa anapambana. Wale makolo wakawa wanatupiga zile makelele nini yetu, oh sijui nini, ujanja janja sijui nini. Lakini yeye kwa moyo wake ustahimilivu anaona sasa hapa nimekuwa ninatakiwa nimpate nani ili kuweza kukizi kiu ya mashabiki wa Young Africans, na mimi kama mimi nikiwa kama shabiki wa Yanga, yeye kama yeye, yani ni shabiki alafu ni kiongozi, ni mkereketwa, mwana upwetele ya pwete. Engineer Hersi Said kiukweli, yani mimi alivyo yani nilivyosikia tukachukua fomu nikasema hivi kweli hata kama ni mimi kweli pamoja na elimu yangu yote, yani kweli kwanza unaanzaje? Yani unaanzaje? Unapata wapi ujasiri wa kusimama pale eti unashindana na engineer? Uwe mimi niseme tu ya kwamba kuna watu ambao unakuta Mwenyezi Mungu kawaleta moja kwa moja, yani wameteuliwa kushushwa kutoka mbinguni, pa wao njoo usimamie Young Africans. Na ndio maana toka ameingia Yanga mimi sijawahi kujutia. Ni mambo madogo madogo yale, na ukiangalia Kolo kama Kolo baada ya engineer kuingia pale, Kolo hizi kuteseka, Kolo hizi kupata tabu, na asije akasema sijui atachukua kombe ili sijui. Yale kuna mtu anaitwa nini? Nini? Unajua raha nazo zimezidi. Unajua mimi tangu engineer alipokuingia kwenye Yanga hapa, nikawa nawaambia mimi bana, mimi badala ya kigelegele tu nitaitwa bonge mtarajiwa. Na ukiangalia kweli sasa hivi yani viashiria vyote, angalia nilivyo nenepa mishavu hiyo. Yaani ndevu nikinyoa leo tu tayari unashangaa kesho unaamka zimeanza kuota. Yaani kumbe mwili wenyewe wago unatabiri. Ukiwa kwenye mambo mazuri, mwili wenyewe wago unasema, mwili wenyewe tunasema, unaona?
Kigelegele kwa kifupi, kwa kumalizia kwa kifupi, unauonaje uchaguzi mkuu?
Mimi niseme tu uchaguzi wetu kwanza utakuwa wa raha na mustarehe. Uchaguzi hauna hata sijui nguvu, sijui stress, hatupati tabu eti tumchague nani sijui nani. Yaani hii itakuwa rahisi sana. Upande wa rais wa klabu ni kuchukua na kuweka wa nani sasa hivi. Kwanza unaanzaje kwanza? Ina maana wewe yani ina maana wewe pepo huitaki au? Kabisa kabisa tunampinga Engineer Hersi kweli. Labda utakuwa labda kaka.
Bwana engineer, shukrani bwana. Shwari.
Mtoto mdogo yake mine pioyo, mtoto mdogo yake mine pioyo, ile michezo naicheza Kolo, Engineer Hersi kashamaliza, hamwezi kucheza na Engineer Hersi yoyo. Azizi Kila.
Shukrani bwana.
Azizi Kila, so wanasema kinini kiazizi, asijui Azizi ki, yule ni Azizi Kila. Kazi ipo mwaka huu. Tazidi wembamba, tufanye mazoezi ya kupunguza mwili na wanene Tuendelee kuwaungisha watu wenye gym.
Sawa. Bwana vipi mzee?
Poa.
Shwari?
Shwari.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Eliki Paulo aka Eliki Yanga au kipenda naitwa Nzoa Mewani. Mimi nimefurahi sana, tumekaa kikao hapa Kawe, wanachama tumekusanyika na washauri watu wote ambao hawajajiunga Yanga kuwa wanachama. Hii ndio fursa kuwa wanachama. Ukiwa mwanachama wa Yanga kuna faida nyingi sana katika ndani ya chama. Wanachama wanafungua akaunti, wanafungua nini kwa ajili ya kuendeleza chama cha Yanga kama hivi, tawi la Yanga kama hivi. Kwa mfano unaweza ukafiwa na ndugu zako, watu wanakuchangia kwenye magrupu. Yaani kuchukua kadi sio kwamba eti unapoteza hela yako, hela yako umeweka benki. Hii ndio faida ya Yanga, sababu wewe huwezi kuipenda Yanga, hujui faida ya Yanga wala kuichangia Yanga. Yaani ukichangia Yanga kwenye kadi yako na hii yani mtani jembe hata buku unaweka, hii ndio ladha ya Yanga. Yanga yani inakuwa inakusaidia na unakuwa unapata mafanikio kutokana na kuipenda Yanga. Sio mshabiki wa kuangalia kwenye TV.